Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu cha Iftar and Chill. Hivi leo tuna wageni wetu Ustadh Suleiman Ali na Abubakar Shaban ambayo tumekuja leo kuzungumza kuhusu Ramadhan and Professionals, yani Ramadhan na wale na kazi zile ambayo pengine za tuseme kazi zile ngumu ama kazi tu yoyote katika mwezi huu wa Ramadhan, vipi ambavyo tunaweza fanya kazi ambavyo tutaweza kutimiza saumu yetu na bado tuweze kupata pia kutimiza ibada yetu ya saumu. Naam, nitampea Sheikh Suleiman aweze kufungua na kalima ya kwanza, atuelezee kwamba kwanza Ramadhan and Professionals yani na ni challenge gani ambayo inatokea katika wanaofunga na kazi zao pengine ni ngumu, ni kazi ambazo zinahitaji nguvu nyingi, inahitaji pengine mtu kuwa ni lazima ale chakula kiwango fulani na chakula aina fulani. Naam, Sheikh Suleiman, karibuni.
Ahsantum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Alhamdulillahi rabbil alamin,
Salamu
warahmatullahi taala wabarakatuh.
sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Naam, ahsanti sana Sheikh Uzal na brother Uzal.
Naam, karibu tena katika kikao chetu cha Iftar and Chill.
Naam, Ustadh Kim pia tunashukuru kwa kuwa pamoja nanyi.
Naam, Sheikh.
Naam, swala hili ambalo umeligusia kusema la kweli ni swala muhimu sana na ni swala ambalo watu wengi wanapambana nalo hasatan katika nchi yetu hii na maeneo mengine ulimwenguni, hasatan inapowadia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mm,
Naweza nikaongeza yani nyanja ya watu wanaokumbwa na changamoto hizi kwamba si tu wenye kazi ngumu pia wanapitia, ingawa wao ni zaidi, lakini watu wengi wanakumbwa na changamoto hizi, hata mimi mwenyewe
mm,
Challenge hiyo kwa wale high energy intensive jobs.
utapata
mm,
na utapata kama siku hizi hata maustadhi mara nyingine anakuwa ni mwenye kufunza mchana shule hizi integrated na nini, lakini usiku anatakiwa awe katika ibadat, kufanya dua, kufanya nini, kwa wenzetu kuswalisha swala za tarawehe na tahajjud usiku mzima.
mm. Ni kweli.
Kwa hivyo inakuwa ni challenge pale mchana ataamka vipi na atabakia macho vipi na atatekeleza vipi wajibu wake. Kwa hivyo swala hili la kazi, kwanza naona ni kazi zote watu wengi wanapitia changamoto nyingi, ingawa ndugu zetu ambao wanafanya kazi, mfano kazi ya mijengo tunavyoita ujenzi, au kwa kidogo yani ni
Mm.
Challenge yao iko tofauti
Challenge kubwa zaidi.
iko tofauti
Mm,
ya misuli,
zaidi ambayo kutumia nguvu na nini, yani kazi zote ambazo zinahitajia nguvu ni challenge katika mwezi wa Ramadhan, na si nguvu tu, kazi ambazo zinahitajia focus pia ni challenge kubwa.
mm, mm,
Kwa nini? Kwa sababu utapata wewe usiku hukulala na mchana unatakiwa ubakie macho na uwe na fully focus na
mhm, mhm.
fanya kazi vile inafaa.
kazi yako.
Yeah.
Na nafikiri kazi ni nyingi, kwa hivyo tutamwachia ndugu yetu Kim atueleze baadhi ya hizo kazi na changamoto zake, alafu inshallah tutakuja kutafuta utatuzi wake kule mbele, tutasaidiana vipi, manake ni dhahiri kwamba sote tunahitajia msaada katika mwezi huu wa Ramadhani.
Mhm. Naam. Kweli kabisa, kweli.
Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, vile Sheikh hapa amezungumzia kuna hizo kazi zinahitajia kama nguvu. Tunapata, tuangalie mfano kazi kama hii ya mjengo. Najua pia Waislamu ni wengi pia wako katika ile kazi. Sasa hawa watu pia wangependa kupata hiyo guidance kwa sababu hii kazi ya mjengo, Sheikh, inahitaji nguvu sana.
Naam.
Na sasa hiyo daku unapata mtu aliamka suhuri yake amepiga tende mbili tatu. Sheikh, hauwezi beba mawe kwa tende tatu tu na mchana mzima ama ile siku ya kukoroga ile.
Naam. Sahihi.
Sasa sijui tips gani tunaweza zipata pale.
Lakini hata kwa kazi kama ile, mimi naona hata ukila chakula gani wakati ule ukishafika, niseme umefika saa 6 ya mchana, saa 7,
Naam. Mm. Mm.
Naam.
bado unahitaji kiwango kama ile ile.
Kazi itakulemea kabisa.
So si, yani
Naam.
Na kazi yenyewe ni ngumu. Nakumbuka tulipomaliza high school, unajua kawaida ukimaliza high school zile pocket money zinapunguka, kwa hivyo umebakia una pesa mfukoni, sio?
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa siku moja tulikuwa tumeketi na rafiki zangu
Kweli kabisa. Naam.
tukajadili ni jinsi gani tutaweza kupata pesa kwa haraka. Mara nyingi tulikuwa tukipata hizi kazi za promotion ya shirika hili na shirika lile. Siku moja basi ikawa miezi kadhaa hamna kitu, tukasema basi wacha tuinuke tuende zetu tukafanye mjengo yani.
Mm. Mm.
Sasa tulitoka, kipindi hicho nilikuwa mwembamba kwelikweli, sasa hivi mimi ni mwembamba lakini nilikuwa mwembamba zaidi.
Mhm.
Sasa unajua ukifika kule wanachagulia baadhi ya watu. Sasa wale rafiki zangu walikuwa kidogo mashallah, yani wana nguvu na nini.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, mimi ndo nikawa mwenye kuchaguliwa kwamba niingie kazini. Sasa wale wenzangu wote wakaanza kucheka. Sasa yule aliyonichagua akaanza kushangaa kwa nini wenzangu wanacheka.
Naam.
Basi mimi niliingia pale nikafanya kazi, lakini ilipofika saa 4 nilikuwa sijiwezi kabisa.
Mhm.
Wanasema kazi ni mpaka jioni. Nilipofika saa 7 nikamwambia yule jamaa, mimi naomba niende nikaswali kwanza, alafu inshallah nitakuja kuendelea. Naam, nilipotoka nikawa ni fi amanillah. Na si mwezi wa Ramadhani, kwa hivyo wanaposema wale na mwezi wa Ramadhani nawaelewa kabisa.
Naam. Naam. Ramadhani inakuwa ngumu zaidi.
Naam.
Naam.
Naam, katika hii maisha unakuta ndio kila mtu ako na hiyo challenge, lazima amepitia pengine one time amehitaji kufanya kazi pengine yenye amehitaji kutumia nguvu yake, inamhitaji pengine yeye kuwa ni yani physically active siku nzima, kesho bado inamhitaji hivyo hivyo. Lakini sasa ikikutana na Ramadhani, hiyo ni challenge nyingine tofauti zaidi, kwa sababu pale pengine mchana yote unaweza shinda umekula, unapitia duka hapa unakula, unapitia hapo chakula unakula unakula.
Na energy iko pale.
Lakini sasa hii ni wakati sasa lazima ufunge kwa sababu tumefaradhishiwa saumu katika Qur'an.
Naam.
Naam. So unakuta challenge ni tofauti zaidi katika Ramadhan.
Na watu wengine ambao wanapitia changamoto nyingi ambazo tunaziita challenge pia kwa kimombo, ni dada zetu. Utapata dada zetu siku hizi sote tunakwenda kazini, manake tunasema uchumi umetubana na nini, kwa hivyo inabidi
Mm.
Kila mtu lazima
kila mtu anakwenda,
Mm.
hasa.
japo jukumu la mume nyumbani, lakini dada zetu mashaallah wamejitolea wawe kama Bibi Khadija, waweze kuwasaidia wenzao nyumbani.
Mwanaume. Mhm.
Sasa unapata changamoto kubwa ambayo inawakabili kina dada ni kwamba wanakwenda kazini kuanzia tuseme asubuhi, kisha wakitoka pengine saa 11 jioni, lakini yeye akirudi, kinyume na sisi unaweza rudi uende ukapumzike kidogo, sio?
Relax. Naam. Naam.
Lakini yeye unapata akiingiza ndo mwanzo, yani mkoko umealika maua, yani ndo mwanzo aingie jikoni, ndo mwanzo afikirie nitakula nini futari, ndo mwanzo aanze kushughulika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wengi katika kina mama na kina dada wanakosa hata fursa ya kufanya ibada katika mwezi huu.
Mm.
Kwa hivyo pia ni jambo ambalo ni jadhirun bidhikri kwa Kiarabu tunasema, yani ni muhimu kutaja pia changamoto ambazo wanapitia kina dada zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mhm. Ni kweli.
Tupeleke uzar.
Aha, nukta ingine unakuta ni sasa tunaingia katika hukumu.
Naam.
Yaani ilikuwa kuna pengine watazamaji wanaweza taka kujua hukumu ya mtu ambaye tuseme anafanya ile kazi ngumu ambayo inaonekana ni lazima ale kitu.
Mm.
Ni kazi yake, lazima ale kitu kwa sababu asipofanye pengine itaathiri riziki yake.
Mm. Mm.
Yaani riziki ile siku nyumbani anategemea ile 500.
Watu watalala njaa nyumbani.
Bila ile 500 nyumbani kutakuwa kubaya, hata baby hiyo futari yenyewe itakuwa hakuna.
Mm.
Sasa
Na kazi yenyewe ndio hiyo saa ni ngumu sasa, na hii 500 wanahitaji lazima
sasa hukumu
Lazima.
naifikishe nyumbani.
ya hukumu pale inasemaje?
Naam.
Na kabla kuingia kwa hukumu, yani dini ya Uislamu ni dini ambayo imekuwa so compatible na maisha ya binadamu. Yani Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muumba wa binadamu, anamuelewa mwanadamu na changamoto zote ambazo anazipitia. Kwa hivyo akampa dini ambayo itaendana naye. Anasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, yani ndio umbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia binadamu kwalo. Yani Uislamu lazima ishughulikie mahitaji ya wanadamu wote kwa usawa, sawaan ni bosi yuko kazini au ni mtu yuko katika nini, katika mjengo.
Mm.
Katika aya ya 78 ya Suratul Hajj kuna kipande a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj, ni yeye ambaye amewachagueni na hakuwekea katika dini jambo ambalo ni zito, hakuwekea uzito katika dini, yani dini ya Uislamu na uwepesi. Katika tafsir qaul moja ya aya hii wanasema min dhiki fi awqati furudikum mithla hilali shahri Ramadhan wal fitra wa waqti al-hajj idha iltabasa dhalika alaykum wa sa'a dhalika alaykum hatta wasa'a dhalika alaykum hatta tatayaqanu, ya kwamba anatoa mfano wepesi katika dini. Imetokea siku ni 29 mnatafuta mwezi, je, kesho ni Ramadhani au si Ramadhani, au kesho ni Idi au si Idi, na mmeshindwa.
kufikia. Mwenyezi Mungu hawataki mpate tabu, anasema mkamilishe siku 30 na hiyo siku nyingine inakuwaje mnakamilisha. Na mifano ni nyingi. Waqala Muqatil, na kauli ya Muqatil ni hii, yani arrukhsa inda dharura, ya kwamba Mwenyezi Mungu amewapa ruhusa kipindi ambacho mnapitia dharura. Mfano wa dharura ni nini? Ni mtu amepatwa na njaa, njaa ambayo inampelekea yeye hata kufariki, na chakula kilichopo baina yake yeye na baina ya mauti ni nyama ya nguruwe.
Mm. Mm.
Pamoja na kwamba nyama ya nguruwe ni haramu kula, basi anaambiwa la, ili kuokoa maisha yako tumekupa nini?
Mm.
Tumekupa ruhusa. Mfano mtu amegonjeka hawezi kusimama katika swala, anaambiwa wewe umepatiwa ruhusa, ikiwa huwezi kusimama ukiswali ile qiyam, Mwenyezi Mungu anakupa ruhusa uswali kufanyaje?
Kuketi.
Naam, kwa kuketi.
Naam.
Na kwa hivyo ukiangalia dini ya Uislamu kiujumla ni dini ambayo ipo inaendana na mahitaji ya binadamu yalivyo, kwa sababu ni muumba aliyeleta dini hii na yeye ndio mjuzi zaidi ya nini
Mm.
ana elimu zaidi ya maisha ya binadamu yalivyo. Ama kuhusiana na swala hili la Ramadhan, sijui kama inakuwa monotony sana, tuendelee. Ama kuhusiana na swala hili la Ramadhan na saum ya mtu ambaye anafanya kazi nzito sana, kauli ya wanazuoni ukiingia katika nini ya saum, kuna shurutul wujub, na mtu huyu anakuwa ameshatimiza masharti ya saum kuwa wajibu kwake. Miongoni mwake ni bulugh, yani amebaleghe, na miongoni mwake ni Muislamu na ana akili timamu na ana uwezo na si msafiri wala si mgonjwa, tukitoa hali hizo ambazo ni shurutu siha
Mhm. Mhm.
Na kuna zile shuruti ambazo zimetajwa katika Qur'ani directly.
zinginezo. Naam, kuna zile shuruti ya kwamba mwanamke akiwa katika siku zake, akiwa katika nifasi na nini, hizi amepatiwa ruhusa asifunge.
Mm.
Lakini watu hawa naam, inaangaliwa kwanza, tunaangalia je, ana mbinu mbadala ya kupata riziki hata kama ni kwa muda huu wa Ramadhani. Je, inawezekana akapata njia nyingine ya kutafuta riziki yake, akawa yeye na hasol tofauti kwa ibara zetu.
Mm.
Kama ataweza kubadilisha kazi yake, basi anapewa nasaha ya kwamba abadilishe kazi ambazo anazozifanya katika mwezi huu wa Ramadhani na baadaye arudi katika kazi zake.
Mhm.
Pili, tunauliza je, ikiwa hatokwenda kazini inamaanisha maisha yake yatasimama, yani kila kitu watu wote wanamtegemea na kila kitu.
Mm. Ni kweli. Eh, hiyo 500 ndio anahitaji sana.
Je, ni hivyo anahitajia au ana mbinu nyingine ambayo inaweza ikamsukuma nini katika maisha yake ya kila leo katika mwezi wa Ramadhani?
Naam. Mm.
Ikiwa hali ni ya kwamba mtu huyu kwanza hana njia nyingine ya kujipatia riziki isipokuwa kazi hiyo, na pili mtu huyu yani asipofanya kazi hiyo kutakuwa na madhara katika familia, watu watakosa, pengine shakhsia yake itabidi ageuke awe ni ombaomba.
Mhm. Mm, kabisa.
Na sisi tunanasihiwa kabisa, unaambiwa mkono wa juu ni bora kushinda mkono wa chini, ni mkono unaotoa ni bora kushinda mkono unaopokea.
Mm. Chini unaopokea kweli.
Na kazi hii ya ombaomba si nzuri yani katika Uislamu.
Mm. Uislamu.
Waona? Sasa ikiwa sharti zake ni kama hizo, basi mtu huyu hukumu yake itakuwa ni kwamba naam, anapaswa afungwe, lakini itaangaliwa baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza, atamka asubuhi ametia nia afunge saumu yake vizuri. Akiweza kutimiza saumu yake fabiha wa ni'ma, ni vizuri. Wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun.
Mm.
Kwa hivyo hapo nukta ya shekhe tumepata ni kwamba mtu yule akiweza kubadilisha ile kazi abadilishe,
Abadilishe,
Mm.
atafute kazi ambayo itamruhusu afunge
Mm.
afunge, naam,
na apate zile fadhila ya somo, na pia itamruhusu pia apate riziki yake asikose.
naam, apate riziki yake, asikose, yani simdhuru kifamilia.
Mm. Mm.
Naam, shukran sana Sheikh.
Naam, imekosekana. Naam, sawa, nafikiri tutaendelea kidogo.
Naam, ningependa tuende katika mapumziko kidogo.
Naam.
Tunaporejea inshallah utazidi kufafanua zaidi hizo nukati, kwa sababu mambo ya fiki ni very delicate.
Ahsantu.
Unakuta kuna nukta ndogo ndogo mtu anaweza kuwa pengine yeye mwenyewe hawezi pata.
Mm. Mm.
So lakini katika pengine Kwa wale ambao pengine wenye kutafuta elimu wameweza kutusaidia.
Naam.
Mashallah Sheikh umekuja kutusaidia katika nyanja hiyo
Yeah.
Inshallah.
na ili tuweze kufahamu zaidi.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, ungana nasi katika awamu ya pili tutakapozidi kujadili nukta ambayo zinahusu saum na saum and professionals, yani kufunga saum na hizi kazi ambazo pengine zinakuhitaji pengine usiwe mwenye kufunga. Na muungana nasi katika awamu ya pili. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika awamu ya pili ya Iftar and Chill ambayo tulikuwa tunazungumza saum na wafanyikazi wale pengine wanafanya kazi kwa kutumia nguvu, na Sheikh ametuelezea baadhi ya nukata ambayo ni muhimu sana katika fiki ya kuhusu wale watu ambao wanahitaji kufanya kazi ili wapate riziki yao ya siku na bado wapate saumu yao. Ndio ametuelezea nukta muhimu sana ambayo tumepata katika awamu ya kwanza ni kwamba mtu yule lazima pengine atafute kazi mubadala, yani atafute kazi nyingine ambayo itamruhusu yeye kupata riziki yake na bado apate saumu yake. Naam Sheikh, kuna nukta ambayo nilikukatiza tukaenda kwenye mapumziko, ningependa pengine moza
Na, yani kabla ya kuendelea na hukumu hii, yani kuna nukta imenijia kichwani. Ni kwa nini kwanza nasaha ya kwanza tunampa mtu abadilishe kazi au utafute mbinu mbadala ya kuingiza riziki? Ni kwa sababu fadhila zilizopo katika Ramadhan hauzipati kwingineko.
Mm.
Yani katika saumu ya Ramadhan, unaona ni fadhila ambazo hazina mbadala kabisa. Hizi ni afdalul ayyam, yani hizi ni siku bora, hamna siku nyingine tena kama za Ramadhan.
Mm.
Na utasema mimi sijafunga siku hii na kwenda kulipa siku nyingine, na malipo utakayofanya si kama thawabu utakazozipata katika mwezi huu wa Ramadhan.
Mm.
Hii ndo sababu ya kwanza ambayo tunasema atafute mbinu nini badala.
Naam.
Naam, imeshindikana kabisa na inabidi anahitajia kufanya kazi hii. Kama tulivyoashiria ni kwamba ataanza kufunga
Taweka nia.
na mateka nia na afunge, ikiwa ataona yeye mwenyewe, ikiwa ataweza kumaliza siku ile na ana nguvu, biha wa neema, inakuwa ni khairi juu ya khairi, amepata zile fadhila za nini, za mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Lakini tuseme amefunga, amefika muda imemlemea kwelikweli, asipokunywa maji atadhurika yeye. Sasa inaingia katika hukumu ya nini, ya madhara.
sana sana ile muda wakati walala salama, ile wanasema lala salama
Na amefika sehemu hata mbele
Last minute.
ni
haoni yani, na
Mm.
6, ni pale
akiendelea itamdhuru kiafya.
Mm.
Na huyu sasa anaruhusiwa afungue katika kipindi hiki, kipindi ambacho ameona sasa baina ya mimi na hapa ni madhara, kwa sababu miongoni mwa sharti ambayo ipo ni kwamba saumu isifanyaje, isikudhuru.
Naam.
Ndipo unapoambiwa mgonjwa akiwa atakwenda kwa daktari akiwa na hali fulani, daktari amwambia kwamba wewe ukifunga saumu yako itakudhuru wewe. Na yeye akapata yani kuona kwamba daktari alomwambia, na akapata kwamba dhana, yani kiasi cha ilmu ya kwamba aloniambia daktari ni kweli, huenda mimi nikadhurika.
Mm.
Mtu huyu anaambiwa asifanyeje, asifunge.
Asifunge.
Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka ndio ufunge, lakini usidhurike.
Mm.
Sawa? Na saumu tunatafuta nini? Ukuruba, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, qurbatan ila Allah, sio?
Ila Allah.
Na unatafuta ridwanullah.
Mm.
Ikiwa unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lazima utafute radhi za Mwenyezi Mungu kwa anachokitaka Mwenyezi Mungu. Sawa?
Yaani huwezi penda pale kwa akili zako pale, sema tufanye, unaona hii wacha nifanye hivi kwa sababu naona hivi ndio sawa.
Aha. Naam. Aha.
So pale lazima uende na sheria ya Mwenyezi Mungu 100%.
Naam.
Mm.
Kabisa, kwa sababu hauwezi kupata radhi za mtu ikiwa utaenda kinyume na anayotaka, sio?
Kabisa.
Ikiwa mfano Bwana Kimu umeoa na unapenda chakula fulani na kuna kitu wewe hukili kabisa, alafu mkeo akataka akuridhishe, hawezi kupikia chakula ambacho wewe hukipendi, sio?
Mm. Naam. Ni kweli kabisa.
Ukiingia kabisa hutoridhika, utafanyaje? Utakasirika, sio?
Utakichukia. Naam.
Utakichukia na nini. Kwa hivyo pale ambapo tunapofunga au tunapofanya ibada, ni lazima tufanye ibada kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tufanye ibada.
Naam.
Hii nikitoka nje kidogo, mara nyingine unapata mtu ni mgonjwa na anajua kabisa akifunga kwamba ugonjwa wake utazidi na atadhurika zaidi.
Lakini mtu ule pengine juu ya imani yake na anataka
Aha. Anasema mi nataka Ramadhan, nataka nifunge, nataka nifanye hivyo.
apate zile thawabu.
La, sasa Mwenyezi Mungu ndo ashakwambia, aliyekupa ruhusa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hataki saumu ambayo inakudhuru.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo tujiangalie sana katika ibada hii, ni jinsi gani tuna approach ibada.
Naam, Sheikh, kidogo na kwa huyu jamaa kama huyu mwenye kufunga sasa anafanya hiyo kazi ngumu.
Naam.
Hapa tumesema anaweza akafungua.
Aha.
Sasa ile kufungua sharti ni hiyo italeta madhara ama kuna ule anaweza kosa ni kulemewa, hawezi fanya kitu kabisa. Yaani yeye tu anaweza tu lala tu, akae tu amelala.
Naam.
Hawezi fanya kitu kingine, lakini si ati italeta madhara kwake. Naam.
Itamdhuru na nini? Okay,
Sasa huyo kufungua,
tunavyosema ni kudhuru ni kwamba ataonekana leo ameingia kazini, kuna madhara madhia pia.
naam.
Ameingia kazini, amefanya kazi, watu saa 9 9 sasa ambao wenzake wamechangamka ndio wanabeba majiwe, yeye ameketi kule amefanyaje?
Yeye amelemewa kule kabisa, hata mikono ifanye kazi.
Amelala, hawezi tena nini.
Naam.
Kesho anaambiwa ndugu usije, na ile kazi ikafanyaje?
Naam.
Ikapotea na ikadhuru riziki za nani?
Naam.
Za watu wanaomtegemea. Kwa hivyo madhara ni mapana zaidi ya kuwa ni nini? Ni madhara ya afya.
Ya kiafya, naam.
Naam. Ndipo wanazuoni wanapotuambia kwamba kuna vitu vimetajwa na kuna kuwa na ugumu ambao ni badani kwanza. Madhara ambayo ni badani, mtu akifunga kama ugonjwa unamdhuru mwili wake, ama akienda kubeba hivyo vitu asipokula nini, ikifikia mwisho wewe
Kimwili.
Mwili yake itakuwa
mwili yake itakuwa haiwezi tena, pengine akatwe kiungo fulani, amelemewa na vitu kama hivyo. Alafu kuna kharaj ambayo ni nini? Ni nafsani, ni madhara lakini si physical, ni nini?
ya kinafsia,
Ni mental.
Ya kinafsi.
mental.
Aha, ya kwamba yeye atafikia sehemu ya kwamba ikiwa atatolewa kazini, wale watoto watakuwa wanamwangalia kila siku na nini, hii inampatia madhara japo si physically, lakini mentally na atakuwa amefanyaje, amedhurika.
Lakini pale itakuwa ni kama
Kwa hivyo inaangaliwa vitu vyote hivi, ikiwa itamdhuru kiasi chochote katika hii, basi anapatiwa ruhusa ya nini, ya kufungua.
Naam.
Lakini kama tulivyoashiria hapo mbele ni kwamba atie nia asubuhi aende, siku ambayo ataweza kumaliza amalize, siku ambayo hataweza kumaliza basi Allah anampa nini? Anampa ruhusa inshallah.
Naam. Sheikh, na kuna kama hawa watu wa upande wa kusafiri sasa, hii kitu inaleta shida kidogo.
Naam. Mhm.
Hawa watu wenye ambao kwamba wanaruhusika wasifunge kwa kusafiri, kuna jamaa kwake hii ni kazi yake hiyo kusafiri, na kuna huyu ni kwa muda mara moja, labda ameitwa kesho tunataka tupeleke Mombasa, ama kesho tunataka tupeleke pale fulani pale, tunaelewa hiyo siku yeye ataruhusika.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa Sheikh, kwa huyu ambaye kwamba ni kazi yake ule from Mombasa Nairobi hivyo pale inakuwaje kwa?
Mhm. Mhm. Naam, ni profession muhimu sana kwa sababu wanasema katika safari hukosi mashaka, yani kupata taabu hapa na pale, sio?
Naam.
Lakini kuna huyu mtu ambaye wanazuoni wanamuita kathiru safar, yani huu ni mwingi wa safari. Safari imekuwa ni nini?
Ni kazi yake ni safari, safari, safari.
Ni kazi yake. Huyu daima yuko safarini kama dereva wa trela na nini. Huyu hapa wanazuoni wanasema la, anafunga hata akiwa safarini.
Oh.
Naam. Anafunga hata akiwa safarini kwa sababu
Kwa hivyo ile kazi yake si ati itamu excuse kiwango fulani,
mfano mtu huyu useme asifunge mwaka huu na kazi yake hiyo ifanye for 24 years bila kupumzika, atakuwa
Naam.
kumaanisha ana deni ya 24 years.
anadaiwa. Naam, so
Lakini sasa Sheikh, unajua kuna zile maswali zinakuja challenges kule nje, mtu anakuambia sasa tuangalie kwa nini huyu mwenye kusafiri aambiwe asifunge, alafu sasa huyu mwenye kusafiri kila siku yeye kwa nini afunge?
Mhm. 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 Mhm.
Na tunakuja tunapata ni ile ile safari bado Sheikh.
Mhm. Naam.
Naam.
Pamoja na kwamba huyu atafungua, si kwamba amefungua na imepita, siku ile atailipa.
Atailipa.
Na unaona, na ni kinyume na huyu kathiru safar ambaye maisha yake yote ni based on traveling.
Naam.
Huyu maisha yake yote, riziki yake yote ni kusafiri.
Nasafiri.
Huyu hana siku ambayo kwake udhuru huu utaondoka. Kwa hivyo mtu huyu inabidi afunge.
Naam.
Lakini mtu huyu ambaye yuko katika nini? Yuko katika kazi hizi, siku ambayo yeye hatafunga, mfano ni siku 2, ni siku 3, alilemewa siku 4, siku 5, siku hizi atatakiwa kuzilipia.
Naam.
Na fidia yake shekhe itakuwa ni
Namni kuzilipia tu saumu. Huyu analipia saumu na
Naam.
hakuna fidia makhsus kuhusu mambo
ni kadhaa, haina kafara. Naam, naam.
Sasa kwa hivyo Sheikh, huyu wa kila siku ambaye kwamba tumesema ni kathiru safar, huyo wa kila siku huenda kuna siku zile analemewa, zile siku yeye ameruhusika ama kwake ni wajibu mpaka mwisho?
Mhm. Mhm.
Naam, kulemewa tunavyosema ni kwa mtu yoyote, inaweza kuwa hauko safarini au na nini, lakini umelemewa kwa sababu moja ama nyingine.
Naam. Mm. Naam. Mhm.
Jana nilikuwa nikiona siku ambazo zimepita hizo, nilikuwa nikiona kwenye news ndugu zetu wa Lodwar, nyuzi joto ilifika 40, na unapozungumzia 40 degrees kwa watu wale, unajua nchi zingine kwamba ndio unasikia ni 40 degrees, lakini wako na ACs, yani air conditioners zinawasaidia kumudu siku hizo, lakini wale hawana mbinu isipokuwa kunywa maji tu.
Naam. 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 Mm. Ni kabisa. Mm.
Nilikuwa nikiona mmoja anahojiwa anasema ule mchana yeye anakunywa karibia lita 10 ya maji angalau mwili yake upate kufanyaje, kupoa, ili amudu ile joto, na asipomudu inakuwa hawezi tena.
Mm. Hata alikuwa akisema, naam. Alikuwa akisema ile jua ni kama imeongezwa volume kidogo.
Sasa sasa mtu kama huyu huwezi kumwambia afunge afe.
Mm. Kweli. Mm. Itakuwa madhara.
Naam.
Naam.
Sasa madhara inaangaliwa kwa mtu yoyote, sawa ni dereva yuko kule ama ni mtu yuko nyumbani ama ni nini, na kazi hizi zote, inapokuwa ni madhara ambayo yatamdhuru mtu kiasi fulani, Uislamu unafanyaje?
Mhm. Naam. Mm.
Unamruhusu. La ad-darara wala dhirara fil Islam.
Mm. Na Sheikh, hapo hapo kwa safari tu kidogo.
Naam.
Sasa kuna hawa ambao kwamba hii yani ni challenges bado ziko pia mitaani, manyumbani.
Mm. Mhm.
Kwa hawa watu wa kusafiri, kuna huyu sasa yeye ako na pesa, ni tajiri.
Mhm.
Sasa yeye anaamua Ramadhani si ndio hii inafika, nataka hizi siku 10 za kwanza, kwa sababu katika sheria sijui kama itakuwa tuko right, Sheikh utaturekebisha, sema ukiwa utaenda pahali chini ya siku 10 ni kama wewe umeruhusika usifunge.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sasa kuna huyu anafanya kama itikadi yake, anajua hapa hizi siku
Mm.
Nacheza na sheria.
Mhm.
10 nataka niingie Dubai, kitoka Dubai niingie huku kwingine, hizi siku 10 zingine hivyo, siku 9 9 hivyo, kuiepuka ile Ramadhani.
Mhm. Naam. Mhm.
Baadaye Ramadhani ikiisha aje kulipa kafara, bado ana pesa zake, atake kulipa sasa fidia, hataki yeye kulipa saumu ile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kuwaje pale?
Naam, katika sababu hii, naam, Uislamu imemwachia mtu mwenyewe uamuzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sisi tumemwongoza njia, sasa ni yeye mwenyewe amue atashukuru au atafanyaje, atakufuru.
Naam. Shakira wa imma kafura, hata kufuru. Naam.
Na pili, sisi hapa ni wapita njia, sio?
Naam. Mhm.
Na katika kauli ya Imam Ali anasema al-yawm al-amalu bila hisab, leo ni kufanya tu bila kufanyia hesabu, lakini kesho ni nini?
Mhm. Fanya hesabu.
Alhisabu bila amal, ni kufanyiwa hesabu bila ya kuangalia unatenda vipi, manake huwezi kutenda.
Hesabu. Alma. Mm.
Na kwamba naweza kusafiri mimi kwa nia ya kukimbia saum, ndio naweza, kwamba sheria imenifungulia mlango huo.
Mm. Mm.
Naam, sheria inaniambia ukiwa msafiri, sawa ni safari ya kwamba wewe umenuia kukimbia Ramadhani ama hujakimbia Ramadhani, unahesabika nini?
Kweli. Eh. Naam.
Illa safarul maasiya, kuna safari ambayo tu wanazuoni wameitoa, yani ni safari wewe umenuia, wacha mimi niende nikaibe sehemu, na saumu iko pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Yani safari ambayo nia yake ni kwenda kufanya maasi, saumu yako iko pale pale, wala hauruhusiwi na Mwenyezi Mungu kufanya nini.
Naam. Mhm. Mm.
Lakini safari kama haina maasi, wewe umetia nia yako unataka kukimbia, na utakuja kuona aliyekuwa na hasara ni nani, kwa sababu Ramadhani, kwa sababu hata wewe ukikimbia, si kwamba umekimbia kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini funga iko pale pale, iko pale pale.
Naam. Mm. Mm. Iko pale pale kweli, na watu wanafunga.
Aha, yani hata ukikimbia inakubidi uje ufanyaje, ulipe.
Naam. Mm. Uilipe.
Sasa ni wewe mwenyewe utaamua.
Mm.
Ni kama saa zingine sisi wenyewe ndo hatujui, kwa sababu hii iliyoko hapa, nakumbuka nikiwa mtoto nilikuwa nikipatiwa nini, kuna ile shilingi 5 ya zamani ilikuwa na kona kona ile kubwa.
Mm. Mm. Ile ya kona. Mm.
Ni kubwa ya moyo nzito.
Alafu kulikuwa na shilingi 20 kidogo ni ndogo, sio?
Mhm.
Sasa ukiwa mtoto ukiambiwa utachukua gani katika hizi, unakimbilia ile shilingi 5 ambayo unaiona ni nini, ni kubwa, ilhali hii 20 ndo nini, ndo nyingi na yenye thamani.
Chukua kubwa. Ni kubwa. Yenye thamana. Naam.
Sasa wewe kwa sababu unaona kuna chance ya kukimbia Ramadhani, unachukua hiyo shilingi 5 ambayo ni nini, ni kubwa.
Mm, kubwa.
Hapo umejiona mjanja kabisa ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu umenifungulia hivi, mimi ni mjanja kukushinda.
Mm. Kabisa. Kumbe umekosa ile thamani sasa.
Kumbe umekosa nini?
Kweli kabisa.
Aha. Sasa wewe umekimbia, umejidhuru nafsi yako, si kwamba umemdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ni Ghaniyun Hamid, hahitaji ibada yako,
Naam. Naam.
Naam.
ni wewe ndio mwenye kuhitajia nini
Ni wewe ndio una kweli.
Hapo Sheikh, katika hiyo nukta bado.
ibada.
Kwa hivyo yani just to clarify, yani tuweke tu wazi kwamba mtu yule ametoroka somo.
Mhm. Mhm.
Yani ni kwamba sheria imemruhusu afanye vile. Amekimbia siku 9, siku 9, yani
Naam, kisheria sasa.
Naam.
kisheria kuna ile kwamba sawa umefanya
Mm.
Mhm.
Mm.
lakini utalipa, lakini kisheria kwamba
Huyu sasa nia yake ni hiyo kuhepa sasa hii saumu.
Naam. Yaani sheria kwamba sheria imemfungulia mlango huo kwamba akisafiri asifunge, naam, akisafiri hatofunga, Yani
Mm. Naam.
Lakini sharti kwamba
kisheria hajavunja sheria, lakini yeye kwa nia yake, kwa sababu naambiwa kila binadamu hulipo kwa nia, sio?
Mm.
niyat.
Yeye amekimbia Ramadhani. Tatizo ni kwamba wewe,
Ndio Shekhe, kuna nukta ulisema amekimbia saum na kwa nia maasi
naam, amekimbia saumu. Naam.
Mhm.
yake haina maasi, amekimbia tu saumu kwa starehe zake na pengine
Naam. Mm. Kwa starehe tu yeye. Yeye anaogopa kufunga, kukaa hiyo njaa ndio anaogopa.
Ndio tunasema huyu sasa si kwamba amekimbia ndio, lakini amejidhuru yeye.
Mm.
Lile sisi tunasema dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna
Mm.
Amejidhuru.
lanakunanna minal khasirin.
Yaani hiyo ni kwa hesabu yake.
Yani kwamba yeye kisheria hakuna hukumu yake kwamba yeye sasa ni muasi itabidi afunge, la, hatofunga vile vile,
Naam. Mm.
Bado
isipokuwa kama safari tumesema nini ni ya maasi,
ya maasi, naam.
Naam.
amekwenda kufanya maasi inabidi afunge.
Mhm.
Lakini safari kama safari, sawa anakimbia ama hakimbii, anaambiwa nini?
Mhm.
Iko sawa.
Ana uhuru huo kufanyaje, wa kutofunga.
Mm.
Naam, yeye mwenyewe ndo amejikosesha.
Mm.
Unaona, mwisho wa siku ni kwamba Waswahili wanaposema kwamba ni ujanja mwingi
Hiyo itakuwa
Eh.
mwisho giza.
athari ni mwishowe atapata athari ile kwamba
Naam, naam,
Mhm.
hajapata ile.
atakuja kujutia mwenyewe siku ya mwisho. Naam.
Naam.
Ndio hapo kwa hao matajiri ndio kuna shida sana, kwa sababu kuna mwingine pia alikuwa anauliza, huu ni tajiri, yeye hataki kufunga sasa.
Kuna mtihani sana.
Je, anaweza akalisha tu maskini juu ya pesa zile zake? Yeye anaangalia zile pesa yake ako nayo, hataki kufunga, ameambiwa kuna ile kafara sasa, utalisha maskini 60 hivyo.
Naam. Aha. Naam, ikiwa hana uwezo wa kufunga na nini akalisha sawa, lakini Mwenyezi Mungu bado katika aya anasema wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na ikiwa mtafunga hapo ndo penye kheri yenu, ikiwa
Shekhu wako na uwezo sasa. Naam. Mm. Khairul. Mm. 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 Mm.
mwisho wa siku inarudi kwa wewe mwenyewe, yani kwa sababu biashara lazima ujiulize wewe binadamu uko hapa mpaka lini?
Naam.
Unaweza kosa kufunga leo, kesho haupo.
Naam.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe unataka nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pesa ndiyo zinaweza zikamghuri mtu na vitu vingine vinaweza vikatughuri, ndo wanadamu wetu, yani tunaweza tukaghurika na dunia.
Mm. Mm. Kwa hivyo sasa Sheikh huyu jamaa ana makosa ikiwa atakosa kufunga kwa sababu yeye anajua anaweza lisha.
Ikiwa mtu ametimiza masharti yote ya kufunga, shurutul wujub na shurutu siha, akakosa kufunga, naam, atatakiwa alipie na atalipia na kafara pia, ile kulisha maskini 60 ama kufunga siku, pengine ataona ana pesa atalipa na nini, aiwa, saumu inabakia iko pale pale.
Naam. Naam. Kufunga. Mm. Oh. Oh. Naam. Oh, kwa hivyo atalipa saumu na nini pia. Ah, pale pale
Naam.
Naam, katika nukta mwisho Shekhe, swali ilikuwa ni kwamba ni vipi tunaweza fanya pengine, yani unaweza kuwa anasema tips ya kufanya yani Ramadhani iwe nyepesi,
Na Ramadhan.
iko yenye rahisi.
isiwe na uzito, isiwe na isikufanye pengine ikubidi pengine uvunje ile saumu yako kwa sababu ya uzito pengine.
Naam. Aha, kwa wale wanaofanya kazi ni muhimu kwamba kuhakikisha kwanza ima na timetable yake khas ya kwamba mimi kuanzia muda huu mpaka muda huu mathalan, kama ni dada zetu au mama zetu, nitakuwa naandaa futari, na nikishaandaa futari nitasoma dua zangu, nitaswali swala zangu, kisha nifanye nini? Nipumzike mpaka baadaye niamke muda wa daku. Unaona, muda wa daku ambao ni mustahab zaidi ni iwe karibu na salatu subh, yani ikiwa utaamka kwa muda wa aya 50.
Hivyo watu wanaamka, tuseme mtu anaamka saa 9,
Aha.
Mm.
pengine wakati wa kuswali ni saa 10.
Usiamke daku mapema. Kuna ule pia anakula saa 6.
Na naam.
Hiyo pia nadhani itafanya ukuwe dhaifu mchana. Eh.
Unaona sasa ile nini ambayo itakuwa inakupatia nguvu, especially wenye kufanya kazi nzito, ni vyema zaidi kuchelewesha daku, awe ni mwenye kuchelewesha daku na akiamka awe ndo ameamka.
Mm. Mm.
Alafu ni vyema kipindi hichi cha asubuhi, ikiwa una uwezo wa kufanya kazi zako nyingi asubuhi zifanye, ili kipindi hichi cha baadaye ambayo nguvu zimepunguka kidogo, huwe unafanyaje?
Mhm. Mhm.
Unapumzika, yani kazi kidogo zimefanyaje, zimepunguka. Mbinu nyingine ni kuzungumza na wale wanaotuajiri, yani waajiri, ya kwamba waelewe watu katika mwezi wa Ramadhani, uwe ni mwenye kuwafungulia na uambie ukweli kwamba mwezi huu wa Ramadhani, hasa wasiokuwa sisi, yani ndugu zetu ambao ni kwa binadamu wa Kristo na wengine ambao tunaishi nao, ikiwa ndio ambao ni waajiri wetu, inabidi waeleze ya kwamba Ramadhani ni hivi na hivi, na wengi watakuwa wamesikia, maanake ipo katika media na nini, lakini wewe kuwa mwazi umueleze mwezi huu ni hivi na hivi. Kwa hivyo naomba kama ni working shifts, naomba shift yangu iwe ni asubuhi pengine, ama kama utaweza kupatiwa shift ya usiku pia inawezekana ukamwambia mimi shift ya usiku naweza nikaimudu zaidi mchana nikatulia, ingawa usiku ndo ibada nyingi zipo usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Layali al-Qadr na siku kama hizi.
Mhm.
Na ikiwa utaweza kuchukua leave pia katika mwezi huu pia ni vizuri uweze kufanya ibada katika mwezi huu. Kwa hivyo tips ni nyingi.
Tips nyingi, naam. Nashukuru kwa hizo ambayo umetupa. Na mpenzi mtazamaji, pia katika nyakati hizi unakuta tuko na mitandao, tunafanya utafiti tujue ni unaweza uliza mashehe wako waulize pia ni mbinu gani pia unaweza kuweza kujipanga ili pengine Ramadhani yako isiwe yenye uzito haswa kulingana na kazi unayofanya. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuridhia saumu zetu tunapofanya saumu zetu kwa kuelewa sheria zake na kwa ile, yani kwa ukamilifu wake saumu.
Inshallah. Ndio hata Sheikh ametuambia saumi Mwenyezi Mungu hajatuwekea kuwe ni tabu kwetu, si shida kwetu, yani ni kuturahisishia na turahisishia. Kwa hivyo pia wewe ukiwa pale nyumbani angalia vile itakuwa ni nyepesi kwako kivipi. Kama ni hiyo daku yako jaribu kuichelewesha kidogo, na ukiona inakulemea sana pale wakati wa kufungua usingoje mpaka usiku sana.
Asanteni sana kwa kuja katika kipindi cha Iftar and Chill na mchango wenu, na asante sana Sheikh kwa ufafanuzi wa kifiki, kwa sababu masuala haya unakuta si masuala tu unaweza tumia pengine ile akili yako na pengine kusema hivi naona ni hivi.
Ahsantum ustadh.
Akili yangu hii ni masuala ambayo yanahitaji utafiti, inahitaji bahthi, inahitaji ujuzi. Na mpenzi mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu cha Iftar and Chill, na imekuwa ni mimi Uzal mwendesha kipindi, na natumai utaungana nasi katika vipindi vingine, na tutazidi kuelimishana na kupata mawili matatu kuhusu Ramadhan na kuhusu saum. Na nashukuru sana, na hadi tutakapoungana tena.